Hali ya majonzi na simanzi ilitawala nyumbani kwa wazazi wa marehemu Charles Wandwi wakati ndugu jamaa na marafiki walipokuwa wakiaga mwili wa mpendwa wao. Baada ya nyumbani ikafuata ibada katika kanisa Katoliki parokia ya Sinza iliongozwa na paroko wake Cuthbert Maganga na neno lilitolewa na Shemasi Severian Mutembei.
Ajali iliyomchukua ndugu zetu, iliyowachukua ndugu zetu akiwemo Charles, ukiangalia magari yalivyogongana ni dhahiri kwamba madereva wa kuonana. Unaona kabisa kwamba dereva hakupata hata muda wa kuhangaika na breki, madereva hakupata muda hata kukwepa. Hivi tukifuata sheria za barabarani, utaratibu wa barabarani, tunapata hasara gani? Tukaendesha kwa mwendo wa kasi sehemu ambayo ni kweli tunatakiwa kuendesha kwa mwendo wa kasi na inawezekana. Tukaenda taratibu mazingira ambayo inatakiwa twende taratibu na inawezekana. Tatizo liko wapi? Tulitegemea sana na ilitazamiwa sana kwamba usalama barabarani liwe ni somo katika shule zetu.
Mara baada ya ibada, wasifu wa marehemu ulisomwa. Marehemu ameacha mke mmoja na mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 8, huku pia watu mbalimbali wakimzungumzia marehemu.
Marehemu alisoma katika shule ya msingi Sinza na sekondari ya Urafiki. Marehemu alijiendeleza na masomo mbalimbali yanayohusu upigaji picha. Marehemu alifunga ndoa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019.
Kundi lile pamoja na Charles Wandwi walikuwa ni watu ambao tulikuwa tunawaamini sana sana sana. Walikuwa wamefikia umri ambao wenyewe walikuwa tayari kufanya kazi bila hata ya kushurutishwa. Walikuwa tayari kuweza kutekeleza wajibu wao kabisa kabisa. Tumekutanyika hapa leo si tu kwa kutaka kuomboleza wenzetu ambao ndio sehemu kubwa, lakini wenyewe vile vile tujiandae kwamba hatujui muda wala saa, siku wala saa ambao utakuwa ndio mwisho wetu na kurejea mavumbini. Charles, uende salama. Charles, tutakumbuka milele sisi Azam Media Group na wengine wote.
Wakati tunampokea hakujua hata kamera inafananaje, inawashwa vipi, picha inapigwa vipi, lakini kwa sababu alikuwa na nia, basi alijifunza na alifuata maelekezo. Matokeo yake akawa ni mpiga picha mzuri, mpiga picha bora, na ndio sababu hata media kubwa kama Azam waliamua kumchukua.
Na kwa niaba hiyo ya baba pamoja na mke wa marehemu, kaka zake, dada zake na mtoto wa marehemu, basi hawana la kuwapa bali Mwenyezi Mungu awazidishie katika yale yote ambayo mmeyafanya, na pale mlipotoa Mungu awazidishie zaidi na zaidi.
Ndio safari ya mwisho ya Charles Wandwi hapa katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo Charles Wandwi basi alikutwa na mauti alipokuwa safari ya Chato kwa ajili ya uzinduzi wa hifadhi ya Burigi ambayo ilikuwa inazinduliwa na Rais Dr.
Haya, majirani, wanajumuiya, majirani,
John Pombe Magufuli Julai 9 mwaka huu. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
mtoto.